Bana, tuko na Mzaramo, tushachangia.
Tutachangia, utaratibu bado, utaratibu tunausubiria tuchangie tena kwa nguvu zote. Watu wamechoka kusimama wima kule uwanjani kwetu, tunatakiwa tukae kwenye majukwaa.
Watu wanasema sasa hivi mnaitwa Makapu FC, nyewe sasa hivi mnachangisha changisha, ina faida gani ya kuwa na tajiri?
Wao walishachangisha sana. Unajua mtu anapofanya kitu kizuri mwingine anakuwa na wivu. Kwa hiyo na yeye anaomba usifanye kizuri akutie uzito ili yeye aendelee kuwepo. Yeye hana hata wa kuchezea gololi.
Leo
Kiwanja cha kuchezea gololi hana. Pale saa hizi unadhania utaenda kucheza wapi? Ukiangalia kama Baweni. Baweni ka unapajua saa hizi matope mpaka ugokoni. Unachezaje mpira pale? Kwa hiyo huwezi ukakaa ukachezesha furungwamba tuwafunge nane ili iweje? Hii ni mechi moja. Hatukwende hivyo, tunakwenda tu ya mtu ukimpiga katoka. Ina maana tutake tumfunge 5 6, hapana. Ingekuwa kwenye ligi sawa. Alafu pia ni Simba ni kikosi kipana, ndio maana umeona vile. Kama ndugu zetu wanaweza na wao kesho wafanye hivyo kama hawajafuka nguo. Na kuhakikishia kesho kama wao wanafanya hivyo, aanze striker mmoja tu Mayele au acheze mmoja tu Jizazi Moroko. Alafu wengine wote wasiocheza na goalkeeper asiocheza, kama wanamweka Kabwili, wanamweka wapi, waweke kesho. Aisee, mimi nakwambia kitakachowakuta watapigana, watatoka wanapigana.
sasa mnaiona nafasi kubwa ya Simba kutetea ubingwa wao wa FA msimu huu?
So FA kila kitu tunachukua. Yaani toka Mo amechukua timu, basi sisi tumepanga kila kombe hatuwabakishi, labda watachukua vile vingine vya maji chumvi, sijui cha nini, lakini FA ligi tutachukua na tutashiriki kwenye kimataifa kila siku. Kujisemea ndugu yangu pasi milioni. Sisi tutakuwa tunapanda ndege, wao wanapanda matembele.
Tumalize. Young Africans wanasema Kibu Dennis ni ipi aliyechangamka. Una nini la kusema?
Watasema hivyo hivyo, wakae tu, wakae hivyo hivyo, wanasema mambo hayo, lakini tutakuja mbele tutaona. Kibu Dennis ni ipe alochangamka, lakini muangalie Kibu, alafu muangalie na yule Mayele, Mayele anavyokosa kosa migoli, usimuona? Lakini si unamuona Kibu? Kibu sasa anakuja kwenye nafasi, anacheza, anachangamsha, ana physique, ana kila kitu Kibu, nguvu anayo, kupiga anapiga miguu yote yote. Sasa wewe ukimwangalia yule Mayele anapiga kote kote, akipata mguu mmoja kama njiwa huo huo, akipiga kamaliza. Ndio maana unaonaga siku nyingine yeye na kipa kakosa, yeye kakosa. Kibu bado kijana mdogo, yupo kwenye mafunzo. Yule kule tayari kashakuwa veterani, anamalizia mpira wake. Kwa hiyo tutegemee makubwa hapo baadaye kwa Kibu Dennis.